Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 9, bado tupo kwenye michuano ya ISABELLA NASENGA Watoto Festival. Tulianza jana, lakini leo bado michezo mingine inaendelea, na leo kuna baadhi ya fainali ambazo zitachezwa katika viwanja hivi. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tunapaswa kujifunza na kufurahia pia, kwa sababu ni tamasha ambalo linahusu watoto lakini pia watu wazima, na kama unavyoona michezo bado inaendelea, na kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tunahakikisha utafurahia kupitia ISABELLA TV. Mimi ni Chenbizi na kuhakikishia hii ripoti nzima unaipata kupitia ISABELLA TV, lakini pia tumepata muda mzuri wa kuzungumza na afisa michezo wa mkoa wa Ruvuma, atajitambulisha pia, tutazungumza machache kuhusiana na hili tamasha la ISABELLA NASENGA Watoto Festival. Kwanza tunashukuru kuwa sehemu ya watu waliohudhuria katika mkoa wako kwenye hasa upande wa michezo.
Asante sana. Kwanza naomba nijitambulishe kwa majina, naitwa Anton Timothy Ruoga, ni afisa michezo wa mkoa wa Ruvuma.
Ndio.
Nimefika hapa kushirikiana na dada ISABELLA kuona anavyoweza kuendesha tamasha lake la michezo la kutambua vipaji mbalimbali ambavyo kimsingi tangu alivyoanza jana mpaka kufikia leo vipaji vinaonekana. Katika tamasha hili kumekuwa na timu za watoto under 7, under 12, lakini kuna timu za upande wa kike na wa kiume, lakini kuna timu za vijana wa kike na wa kiume na wa kike, then kuna timu za wazee kwa maana ya watu wazima kwa maana ya mababu na akina bibi.
Watu wazima.
Ni tamasha zuri, watu wamefurahia na wananchi kwa kweli ni kitu cha ambacho kinaonekana kwa mara ya kwanza katika eneo letu. Kwa hiyo nafikiri ni hamasa kubwa sana ambayo inawafanya hata watu wadau wengine ambao wanataka kuja kuibua vipaji wanakaribishwa.
You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta.
Nashukuru na kuona umependeza.
Asante, nashukuru. Ya, leo kwa kweli ya nimefurahi.
Naam. Labda kwa ufupi, kwa kuwa leo ni kilele cha ISABELLA NASENGA Watoto Festival, kipi hasa umekiona cha tofauti, lakini pia ugumu ulikuwa wapi kwenye kuandaa hili tamasha kwa jumla?
Kwa kweli mimi ninachosema, unapopitia magumu yoyote, yale magumu ndio yanakuwa ni njia nzuri ya kuweza kupanda ili kuweza kufikia mafanikio yako. Kwa hiyo magumu yalikuwepo, lakini ninachomshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo uongozi wa mkuu wa mkoa uliweza kunisikiliza malengo yangu na maono yangu, na ofisi za halmashauri ya Songea wameweza kunisaidia. Kwa hiyo yale magumu yote yakaondoka. Lakini kikubwa zaidi ambacho nimeweza kukiona, kinachonifurahisha moyo wangu zaidi, ni kwamba kuna vipaji vingi sana mkoa wa Ruvuma, especially hapa Peramiho. Kwa hiyo watoto, mwitikio wa watoto, mwitikio wa wazazi, lakini pia mwitikio wa wazee katika hili tamasha ni mkubwa sana. Kwa hiyo hicho kitu kimenipa mimi deni kubwa la kuona namna gani ambavyo tunaweza sasa kihalali kabisa tukaanzisha tawi la Upendo Friends Sports Academy kutoka Arusha kuja hapa pia. Kwa hiyo hatutapata shida sana kuwa train hao watoto kwa sababu wenyewe tayari wanapenda mpira na wanacheza mpira.
Kwanza mwitikio ni mkubwa tofauti na mikoa mingine yote ambayo nimejaribu kuzunguka kutafuta vipaji, na vipaji nimeona vya kipekee. Watoto na wazazi wote wanapenda football. Yes.
Na vipi sasa, hebu tuambie kile ambacho ulikuwa unakitafuta umekipata?
Hapa takriban nimepata wachezaji 200.
Okay.
Wanawake nimepata tu wenyewe kama 80 hivi. Wavulana nimepata 120 na bado kuna wengine bado wanahitaji kuwepo, lakini sasa kutokana na limiti na bado tutaendelea kuchuja. Kwa sababu lengo letu ni kuwa na cream ambayo inafaa, ambayo tutaweza kuwahudumia sisi na wataweza kuwa bora kuiwakilisha Tanzania pamoja na Songea kwa ujumla. Naam.
Mpaka sasa kazi yako imekamilika kwa asilimia ngapi?
Mpaka sasa kazi yangu ishakamilika kwa asilimia 98.
Vipi timu yako uliokuja nayo hapa imefikia hatua gani ya mashindano katika tamasha hili?
Namshukuru Mungu, timu yetu ya mpira wa miguu wa wavulana imefanikiwa kuingia fainali shule ya msingi Mnyonga.
Naitwa Mama Mzungu kutoka Peramiho.
Vipi mchezo wa leo umeuonaje wa miguu, mpira wa miguu?
Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa mzuri, tumecheza, tumeshindana, japokuwa wenzetu upande wa pili wametupiga, lakini hakuna shida.
Vipi lakini nguvu ambayo umetumia na ulivyokuwa unacheza pale ulikuwa unajisikia vipi?
Nilikuwa najisikia vizuri.
Okay.
Ndio.
Vipi la unawaambia nini wanawake wenzio ambao hawakushiriki mchezo wa siku ya leo?
Yaani wanawake wenzangu popote pale walipo, Vikitokea vitu kama hivi, tuwe wepesi wa kujitokeza. Yaani inapendeza kwanza kwa miili yetu inaimarika na afya pia.
Kwa kweli kwangu mimi sijawahi kutokea tukio kama hili kwa umri nilionao. Tamasha au bonanza hii kwa kweli imekwenda vizuri. Mimi mwenyewe nimehamasika, nataka kanisani leo kwenda kusali. Na nimeamua kuingia uwanjani, nafikiri nimeupiga pale kidogo.
Na tumeona umepiga mwingi sana.
Ndio, na mpira na ushindi nimepata kwa penalti 3-2.
Kwa hiyo nimekuja kwenye tamasha hili la leo la Madam Isabella. Nimefurahi sana kuona watoto wengi wamekutana pamoja na kuona watoto wamehamasika na michezo pia, na mimi napenda sana watoto pia niwakaribisha katika sehemu yetu ya Bagamoyo Seafood Bar and Camping waje pia kucheza mchezo kule na kuona jinsi gani wanaweza kujifunza katika utalii, maana tuna project ambayo tumeanzisha mpya watoto safaris, ambao watoto wanaanza kuja kujifunza utalii kupitia safari za boti na michezo mbalimbali ambayo tumeandaa ili mradi tuhamasishe watoto kwenye utalii na michezo pamoja.
Bibi, shikamoo.
Marhaba, za toka jana.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na kuona leo pia umehudhuria hili tamasha la ISABELLA NASENGA Watoto Festival.
Kabisa kabisa, nimelishuhudia na nimelifurahia kweli kweli. Hayo mashindano kweli yanavutia, mashindano ya watoto, mashindano ya vijana, yote yanavutia. Na ninavyoona wamechangamka na wao vile vile wanafurahia sana haya mashindano.
Jana kulikuwa kuna michezo ya watoto pamoja na wanawake, mbio za baskeli, lakini leo wamecheza kidogo wazee ambao umri umeenda kuanzia miaka 50 mpaka 70 na umeshuhudia. Unaweza kuambia nini wazee wenzio ambao kidogo wamejaribu kuonyesha ari ya kucheza mpira wa miguu kwa siku ya leo?
Nakwambia, yani nao wamefurahisha kweli. Tulidhania labda watashindwa, lakini kumbe wamecheza kama vijana. Wamejitahidi kucheza kama vijana na wamefurahisha kweli mchezo wao.